Na sentensi ya tatu, raqib rabbaka, mchunge Mola wako, mchunge Mola wako. Raqib qalbaka, rabbaka, mchunge Mola wako. Kwa hivyo hizo ndo sentensi zetu na hayo ndo matumizi ya nyakati tatu: wakati uliopita na wakati uliopo na wakati ujao. Tumesema wakati uliopita ni ule ambao umeshapita na ushamalizika kabla ya muda wa mazungumzo yetu, hata kama kwa dakika moja nyuma hivi kabla sisi kuzungumza. Na wakati uliopo ni ule wakati ambao ndio tuko nao kwenye mazungumzo ndani yake, na wakati ujao ni ule ambao baada tu ya mazungumzo yetu, hata kama kwa dakika moja mbele, huo ndio wakati ujao. Idahun, ufafanuzi sasa. Idha taamalna fil amthilati thalathati alula, pindi sisi tutakapozingatia kwenye mifano mitatu ya kwanza, tutakapozingatia kwenye mifano mitatu ya mwanzo, wajadna kulla mithalin minha, tutakuta kila mfano mmoja kati ya hiyo mitatu, yadullu ala husuli shay'in min al-ashyai, unafahamisha juu ya kupatikana kwa kitu kati ya vitu, fi waqtin sabiqin, ndani ya muda uliopita, sabiqin, uliopita. Kila mfano kati ya hii mifano mitatu ya kifungu cha kwanza, tutakapochunguza kwa makini, tutakuta kila mfano kati ya hiyo unafahamisha uwepo wa kitu kati ya vitu, lakini ndani ya muda ulioshapita, ndani ya muda uliopita. Ala alwaqti alladhi natakallamu fihi, ndani ya muda ambao sisi hivi sasa ndo tunazungumza. Tuko pamoja? Naam, umeshapita. Ala alwaqti alladhi natakallamu fihi, kwa mujibu wa wakati ambao sisi hivi sasa tunazungumza. Tukizingatia hii mifano ya kifungu cha kwanza, mifano mitatu hii, tutagundua kila mmoja wapo unajulisha kitu kati ya vitu ndani ya muda ambao umeshapita kulingana na huu wakati tulionao. Tutagundua mifano ile inaonyesha muda uliopita kulingana na wakati tulionao. Tuko pamoja eh? Mathalan qauluna, kwa mfano kauli yetu tuliposema qatafa aliyun az-zahrata, qatafa aliyun az-zahrata, alichuma Ali ua, yadullu ala anna aliyan qad hasala minhu qatfu az-zahrati, unajulisha mfano huu ya kwamba Ali pametokea kwake yeye uchumaji wa ua qabla saati allati natakallamu fiha, kabla ya huu wakati ambao ndani yake tunazungumza, kabla ya wakati tulionao ambao tunazungumza hivi sasa, kwa sababu inakuja kwamba alichuma, unakuja alichuma. Kama alichuma, ina maana inamaanisha ni wakati uliopita kabla ya wakati huu ambao sisi tunazungumziana. Kwa hivyo mfano wa kwanza, yadullu ala anna aliyan, unajulisha kwamba Ali qad hasala minhu, pamepatikana kwake yeye qatfu zaharati, uchumaji wa ua, qabla saati allati natakallamu fiha, kabla ya muda ambao sisi tunazungumza ndani yake. Walihadha, na kwa sababu hii, lau qultu laka, lau mimi nitakwambia, lau ningekwambia, madha faala aliyun, nini alifanya Ali? Lau kama mimi nitakuuliza hivi, nini alifanya Ali? Yani tumekutana, pengine nimekukuta umemshika huyo kijana Ali, umemshika hivi, umemkunja kunja, umemkunja kunja. Sasa nataka nijue Sababu kwa nikakuuliza madha faala aliyun, nini alifanya Ali? Sawa, swali kama hilo. Fa innaka tujibuni, basi wewe kwa hakika yako wewe utanijibu biqaulika, kwa kusema qatafa aliyun az-zahrata, amechuma Ali ua. Na pale tuliposema kwamba muda uliopita, hata kama kwa dakika moja nyuma kabla ya muda wa mazungumzo unazingatiwa ni muda uliopita, inawezekana huyo Ali kumkunja kwako bado ndo uko naye hapo, yaani umemkunja lakini bado unaye, yani na kukuta naye. Kwa hivyo kitendo cha ukunjaji kilianza punde, japo kinaendelea, lakini kilianza muda hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo nakuuliza madha faala aliyun, nini amefanya Ali? Kwa jawabu qatafa aliyun az-zahrata, alichuma Ali uwa. Sawaun akana qad qatafaha qabla dhalika, ni sawa ikiwa alilichuma hilo ua huyo Ali kabla ya muda, kabla ya hapo biyaumin, yani siku moja kabla, au bisaatin, au saa moja kabla, au bidaqiqatin wahida, au kwa dakika moja kabla ya muda wa sisi kuzungumza. Pale ninapokuuliza alifanya nini Ali, nini amefanya Ali, ukanijibu amechuma ua, hii itazingatiwa kwamba ni muda uliopita, haijalishi ni muda umepita vipi. Sawaun akana qad qatafa qabla dhalika, ni sawa ikiwa yeye huyo Ali amelichuma hilo ua kabla dhalika biyaumin, amechuma hilo ua kabla, yani siku moja kabla, au bisaatin, au saa moja kabla, au bidaqiqatin wahida, au kwa dakika moja kabla. Madhali ishapita, tunazingatia ni muda uliopita. Kwa hivyo kifungu hicho tumekimaliza. Wa idha taamalna fil amthilati thalathati thaniyati, na pindi tutakapochunguza na kuzingatia kunako mifano mitatu ya pili, wajadna kulla mithalin, tutakuta kila mfano minha, kati ya hicho kifungu cha pili, yadullu ala anna shay'an min al-ashyai, unajulisha kila mfano unajulisha, unafahamisha juu ya kwamba kitu kati ya vitu yahsulu, kinafanyika, kitu kati ya vitu kinafanyika, kinapatikana fi waqti takallumi, ndani ya wakati huu tulionao wa mazungumzo. Mathalan qauluna, mfano kauli yetu tuliposema yaqtifu aliyun az-zahrata, anachuma hivi sasa anachuma hivi sasa Ali uwa, yadullu ala anna aliyan, mfano huu unajulisha ya kwamba Ali yahsulu minhu alana, panapatikana kutoka kwake yeye hivi sasa qatfu zahrati, uchumaji wa ua. Walihadha, na kwa sababu hii lau qultu laka, lau ningelikuuliza, lau ningelikwambia madha yafalu aliyun alana, nini anachokifanya Ali hivi sasa? Ningekwambia hivi, nini anachokifanya Ali hivi sasa? Fa innaka tujibuni, basi wewe ungenijibu biqaulika, kwa kusema yaqtifu aliyun azzaharata, anachuma Ali hivi sasa ua. Kwa hiyo yaqtifu inaonesha ufanyikaji wa kitendo kwa wakati tulionao, huu wakati wa sasa tulionao. Wa idha taamalna fi al-amthilati thalathati thalitha, na pindi tutakapozingatia kwenye kunako mifano mitatu ya tatu, mifano mitatu ya tatu, wajadna kulla mithalin minha, tutaukuta kila mfano kati ya hiyo, yadullu ala anna shay'an min al-ashyai, unafahamisha unajuilisha ya kwamba kitu kati ya vitu sayahsulu, kitatokezea hicho kitu au kitafanyika, baada waqti takallumi, baada ya muda wa mazungumzo. Tukimaliza tu mazungumzo, hicho kitu kitafanyika. Mathalan qauluna, mfano kauli yetu, sayaqtifu aliyun az-zahrata, atachuma Ali ua, atachuma Ali ua. Yadullu ala anna aliyan, inajulisha kwamba Ali sayahsulu minhu, patatokea, patapatikana, patafanyika kutoka kwake, qatfu zaharati, uchumaji wa ua, baada alana, baada ya hivi sasa. Walihadha, na kwa sababu hii, lau qultu laka, lau ningekwambia, madha sayafalu aliyun baada alana, nini atafanya, nini atakachokifanya Ali baada ya sasa. Fa innaka tujibuni, basi hakika wewe utanijibu, biqaulika, kwa kusema sayaqtifu aliyun azzahrata, atachuma Ali ua. Wa idha taamalna fi al-amthilati athalathati ar-rabi'a, tutakapozingatia, tutakapochunguza kunako mifano mitatu ya nne, wajadna kulla mithalin minha, tutakuta kila mfano kati ya hiyo, yadullu ala talabi husuli shay'in, kila mfano unafahamisha, unajulisha kutakikana kitu, kutakikana kupatikana kitu. Ala talabi husuli shay'in, unajulisha juu ya kutakwa kupatikana kitu, baada wakti alkalami, baada ya huu muda wa mazungumzo, baada ya muda wa mazungumzo. Talab, kutakwa, husuli shay'in, kupatikana kitu au kufanyika kitu. Husul shay'in, kufanyika kitu au kupatikana kitu, baada wakti alkalami, baada ya muda wa mazungumzo. Mathalan qauluna, kwa mfano kauli yetu tukisema uktub darsaka, andika somo lako. Yadullu ala annani, inajulisha kwamba mimi nilokuamrisha, atlubu minka alkitabata, ninakutaka wewe uandike, baada takallumi bihadha alkalami, baada ya mimi kuyazungumza haya maneno. Nikikwambia uktub, ninakutaka uandike. Nikikwambia ijlis, ninakutaka ukae. Nikikwambia iqra, ninakutaka usome. Nikikwambia idhhab, ninakutaka uende. Sawa? Nikikwambia qum, ninakutaka usimame. Kuna tofauti kati ya qum na qif. Qama yaqumu qum, alisimama, anasimama, simama. Waqafa yaqifu qif, alisimama, anasimama, simama. Kuna tofauti, kuna tofauti. Waqafa mara nyingi inatumika baada ya harakati, hiyo inaita movement eh? Baada ya harakati. Mfano kama gari inatembea mbele, bango katika nchi za Kiarabu wanaandika qif, wanamaanisha stop, sehemu ya kustop wanaandika qif, yani baada ya harakati, yani kule kusita kufanya harakati ndio tunasema waqafa yaqifu qif. Sawa. Kiswahili kusimama, kusimama tu. Aliyesimama wima akasimama, aliyeacha kufanya harakati kaambiwa akasimama kwenye Kiswahili. Sawa. Lakini kwenye lugha za wenzetu kusimama wima qama, kama kwenye Kiarabu qama yaqumu qum, simama wima. Lakini kama unamtaka asimame kuacha, yani aache kufanya harakati, waqafa yaqifu qif. Tuko pamoja eh? Hiyo ndio mara nyingi inapotumika, japo kuna wakati inatumika kisimamo kama vile cha paredi, kama kile cha paredi eh? Kisimamo kama kile hakiambiwi qiyamu, qama yaqumu, naambiwa waqafa. Alwuquf ndio ile alwuquf bi Arafa eh? Kisimamo cha Arafa. Sasa kusimama katika, kuna wakati inatumika alwuquf, waqafa yaqifu katika minasaba kama hiyo ya mikusanyiko, kusimama mbele za watu ukawa unatoa kilma, tunatumia qif, waqafa yaqifu, alwuquf, kusimama mbele ya mwalimu, ukaona unawasilisha labda maudhui uliopewa ukaifanyie utafiti, unaiwasilisha mbele ya mwalimu au mbele ya mhadhiri kwa wanafunzi wa chuo kikuu, unasema inatumika alwuquf, inatumika alwuquf. Yani kuna wakati zinaingiliana ingiliana kidogo, lakini tunapokuja katika asili ya waqafa yaqifu wuquf, inakuja kuacha kufanya harakati fulani. Sawa. Fa idha kana ash-shay'u alladhi yadullu alayhi al-kalam, kitakapotimia sasa, itakapokuwa kitu ambacho maneno yametaka, maneno yanafahamisha, mazungumzo yetu yanafahamisha kitu hicho, kad hasala, kimeshatokea. Haya maneno yanayotufahamisha ikiwa kitu, fa idha kana shay'u alladhi yadullu alayhi kalam, itakapokuwa kitu ambacho mazungumzo yetu yanakifahamisha, kad hasala, ambayo yanafahamishwa na mazungumzo yetu hicho kitu, kad hasala, kwamba kimeshatokea, kabla wakati takallumi, kabla ya muda wa mazungumzo, summiya zamanuhu madhiya, muda wake kitu hiko kitaitwa muda uliopita, madhiyan, muda uliopita. Ikiwa kitu kimetokea, ikiwa kitu ambacho mazungumzo yetu yanafahamisha kwamba kimeshatokea, na nasudia hivyo. Fa idha kana shay'u alladhi yadullu alayhi alkalam qad hasala, ikiwa kitu mazungumzo yetu yanafahamisha kitu hicho kwamba kimeshatokea, kabla wakati takallumi, kabla wa huu muda wa mazungumzo, summiya zamanuhu madiyan, muda wake utaitwa kwamba utaitwa ni madhi, kwamba ni muda uliopita, utaitwa hivyo, utaitwa muda huwa ni muda uliopita. Sawa hapo. Wa idha kana shay'u alladhi yadullu alayhi alkalamu, na ikiwa kitu ambacho mazungumzo yetu, ikiwa kitu ambacho mazungumzo yetu yanajulisha kuwa ndio kinatokea, yahsulu, kinatokea, fi nafsi wakti takallumi, kwenye muda huo huo wa mazungumzo, summiya zamanuhu hadira, muda huo utaitwa hadir, utaitwa ni muda uliopo. Ikiwa kitu, wa idha kana shay'u alladhi yadullu alayhi alkalamu yahsulu, na itakapokuwa kitu ambacho mazungumzo yetu yanakijuilisha kitu hicho kuwa kinafanyika, fi nafsi waqti atakallumi, ndani ya muda huo huo wa mazungumzo, summiya zamanuhu hadira, muda huo wa mazungumzo utaitwa ni muda uliopo, hadira, muda uliopo. Wa idha kana ash-shay'u alladhi yadullu alayhi alkalamu sayahsulu, na itakapokuwa kitu ambacho mazungumzo yanakijulisha kitu hicho kuwa kitafanyika, baada zamani takallumi, baada ya muda wa mazungumzo, au kana matluban, au ni chenye kutakikana kufanywa, binafsi alkalami, kupitia maneno hayo hayo, kinatakiwa kufanywa kupitia maneno hayo hayo. Kwa mfano uktub, maana anatakiwa aandike, ijlis, anatakiwa akae. Summiya zamanuhu mustaqbalan, utaitwa muda wake ni muda ujao, mustaqbalan, muda ujao. Kwa hivyo Kupitia haya maelezo tuliyofahamisha, tunapata kujua nyakati kwa mujibu wa vitendo ni tatu: imma ni wakati uliopita au wakati uliopo au wakati ujao. Wakati ujao kwa namna zake zote tatu tulizosema, ima kwa kutumia sin au kutumia saufa au kutumia lan. Kwa hivyo huo ndio ufupisho wa maudhui yetu hii. Wallahu a'lam. Bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.